Wa Simiyu umepokea chupa 600,000 za dawa za kuulia wadudu wa pamba kati ya chupa milioni 2 ambazo ndio mahitaji ya mkoa huu. Hayo yamesemwa na mwakilishi wa bodi ya pamba mkoa wa Simiyu Saidi Taso mara baada ya kukabidhi dawa za kuulia wadudu kwenye uongozi wa mkoa wa Simiyu, huku akiongeza kuwa kiasi kingine kipo tayari njiani ili kukamilisha mahitaji ya mkoa.
Kuna wilaya zina eka paki ambazo zimewekewa 300,000, 400,000, yani kutokana na mahitaji na ekari zao katika wilaya hizo. Tunashirikiana na timu zetu za mawilaya kwa maana ya kwamba mkuu wa wilaya na kamati yake yote pamoja na maafisa ugani wote, tunahakikisha kwanza tunafika kwa wakulima, tunawafundisha wakulima matumizi sahihi ya hizi sumu ili waweze kupulizia kiusahihi na waweze kupata tija ya pamba katika uzalishaji wao. Kwa hiyo tunawahakikishia kwamba dawa zipo za kutosha na kila mkulima atapata dawa kutokana na.
Mara baada ya kukabidhiwa dawa, kaimu katibu tawala mkoa wa Simiyu Mhandisi Mashaka Ruamba amewahakikishia wakulima mkoani hapa hususan wale waliokuwa na changamoto ya wadudu kuwa dawa zimefika na zipo za kutosha, huku akizitaka timu za wilaya kusimamia zoezi hilo vizuri kuepuka dawa hizo kuingia kwenye mikono isiyo salama.
Wakulima wa mkoa wa Simiyu ambao tayari wameanza kupata matatizo kwenye mashamba yao kwamba dawa sasa zimewasili. Ndani ya wiki moja hizi dawa ziwe zimeshawafikia wakulima na waanze kupulizia kwenye mashamba yao. Dawa hizi zitapokelewa na wakuu wa wilaya ambao nimetoa maelekezo kwa barua waende kusimamia zoezi hili vizuri la ugawaji. Kikubwa ambacho tunakisema kama mkoa ni kwamba wakuu wa wilaya na zile timu zote ambazo wanazisimamia za kusimamia zao la pamba ziende zikafanye kazi yake kikamilifu.
Kwa upande wake, afisa kilimo ofisi ya mkuu wa mkoa ambaye pia ni kaimu katibu tawala msaidizi mkoa wa Simiyu sehemu ya uchumi na uzalishaji Castor Masanja amesema mara baada ya dawa kuwafikia wakulima, mategemeo ya mkoa kwa mujibu wa lengo wataweza kufikia zaidi ya tani 250,000, huku akiwashauri wakulima kufuata maelekezo ya wataalamu hususan katika uchanganyaji wa dawa.
Amini kabisa kupitia dawa hizi ambazo zinaenda kufanya kazi kwenye mashamba yetu tunaweza tukapata zaidi ya tani 250,000 na kuendelea. Hivyo tunashauri wakulima wafanye kazi yao kama kawaida, wazingatie maelekezo ya wataalamu, hasa uchanganyaji wa dawa hizi. Mara nyingi wakulima wakuwa wamelalamika, wakilalamika kwamba dawa hizi hazifanyi kazi vizuri, lakini tunaamini uchanganyaji unapozingatiwa zinaenda kufanya kazi vizuri.
Awali wakulima walisema changamoto kubwa ni wadudu, hivyo kuiomba serikali kuwapatia dawa kali za kuulia wadudu hao.
Kama mimi kweli mkulima nimehamasika na nimelima heka 15 na changamoto yangu kwa kweli ni dawa.
Hali ya hewa inaweza ikaja, labda hali ya hewa ya joto, hali ya hewa ya baridi. Mfano kama sasa hivi wadudu wanaongezeka. Sasa hatujui kwamba hawa wadudu wanaongezeka kivipi. Tunachokiomba sasa, hizi dawa zinatuchanganya, inakuja aina hii, inakuja aina hii. Sasa bado hatujajua kwamba huyu mdudu anakufa kwa dawa ipi.
Serikali naomba tu inipe msaada mzuri wa dawa kali, ila sisi tu tunakatwa makato yetu kwa nani nzuri.
Mkoa wa Simiyu ni miongoni mwa mikoa inayolima zao la pamba, ambapo mkoa huu huzalisha zaidi ya nusu ya pamba yote nchini na tayari umeweka mpango mkakati wa kuzidi kuongeza uzalishaji wa zao hilo. Kutoka hapa wilayani Bariadi mkoani Simiyu, mimi ni Anita Baringinaki.